Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Matatizo yanayotokea siku chache kabla ya hedhi. Wanawake wenye matatizo yanayotokea siku chache kabla ya hedhi, premature syndrome, husumbuliwa na dalili kadhaa ambazo huanza angalau siku 7 kabla ya hedhi na kuanza kupungua baada ya damu ya hedhi kuanza kutoka. Unaweza kuwa mwenye kisilani, mgomvi, mwenye hasira, mwenye huzuni au unaweza kuwa na wasiwasi mwingi bila sababu ya msingi. Unaweza kujisikia haupo sawa na ukapata ugumu kufikiria vizuri. Dalili nyingine ni pamoja na maumivu ya kichwa, matatizo ya kupata usingizi, kutamani aina fulani ya vyakula, kufunga choo, kuvimbiwa, kupungua uzito na maumivu au uvimbe kwenye matiti. Msongo wa mawazo unaweza pia kuchangia kutokea kwa matatizo haya. Unashauriwa kumwona daktari endapo kama hauna uhakika kuwa dalili unazozipata zinatokana na hayo matatizo yanayotokea siku chache kabla ya hedhi. Unachoweza kufanya wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyafanya wewe mwenyewe ili kudhibiti matatizo haya. Anza kwa kutumia mbinu hizi kabla ya dalili ya kwanza kujitokeza. 1. Kula mara kwa mara ili kuweka sawa kiwango cha sukari kwenye damu na kupunguza uwezekano wa kuwa mgomvi na mkali. Kula vyakula vyenye wanga kwa wingi na ongeza kiwango cha matunda na mboga mboga unachotumia. Epuka kula vyakula vyenye sukari nyingi kama una njaa kabla muda wa kula haujafika. Kula matunda au kula mkate usiokobolewa. Pia punguza matumizi ya chumvi, tumia viungo vingi ili kuongeza ladha ya chakula. Kunywa maji angalau glasi 6 hadi 8 kwa siku na punguza unywaji wa vinywaji vyenye kafeini kama vile kahawa. Epuka kunywa pombe siku chache kabla ya kipindi cha hedhi. Unaweza kuwa na daftari maalum litakalokuwa linakukumbusha vitu unavyopaswa kufanya ili kupunguza karaha. Jaribu kupunguza msongo wa mawazo. Kama inawezekana, airisha kwanza kufanya maamuzi au mipango mikubwa na epuka maamuzi magumu. Endapo uko ndani, unashauriwa kwenda nje ili uweze kupata hewa safi, na ikiwezekana tembea ili ujinyooshe. Pata usingizi wa kutosha nyakati za usiku. Namna ya kuzuia matatizo yanayotokea siku chache kabla ya hedhi. Ili kuweza kuzuia baadhi ya matatizo haya, ni vema unaweza kufanya mambo yafuatayo na yakakusaidia kupunguza karaha na kukusaidia kudhibiti mambo yanayobakia, kama vile: tunza daftari la kumbukumbu kwa muda wa miezi 3, ukiandikia vitu gani vinafanya dalili kuwa mbaya zaidi. Kwa mfano, aina fulani za vyakula au msongo wa mawazo unatokana na kazi, ili siku nyingine uweze kuepuka. Unaweza kujaribu kutumia vitamini B6 ili kupunguza dalili. Kuna ushahidi kuwa vitamini B6 husaidia kuzuia dalili zinazotokea siku chache kabla ya hedhi. Unaweza kuhitajika kutumia virutubisho hivi kwa muda wa miezi 2 hadi 3 ili kuanza kuona matokeo. Au kama mbadala, unaweza kuboresha mlo kwa kula vyakula vyenye vitamini B6 kwa wingi kama vile kuku, mayai, ndizi pamoja na karanga. Jitahidi kutembea angalau kwa dakika 20 hadi 30 siku 5 za wiki, au unaweza kuanza kufanya mazoezi ya kuogelea au yoga mara kwa mara. Bila kusahau, unashauriwa kumwona daktari endapo bado unaendelea kuona matatizo yanayotokea siku chache kabla ya hedhi. Hata baada ya kufuata ushauri uliotolewa, unaona dalili zinazidi kuwa mbaya zaidi. Kama ujuavyo, mwili wa binadamu hauna spare, kwamba likiharibika tairi ndeka tairi jingine. Unapokuwa unapambana na afya ya mwili na bado unaona mwili hauko sawa, usisubirie hali ikakubana sana hadi pale ukaenda kulazwa. Kwa kawaida mwili wa binadamu, yale matatizo madogo ambayo unayapuuzia ndo hayo hayo yanaweza kakufanya kulaze, yanaweza kakusababishia afya ya mwili wako kuwa katika wakati mgumu. Na ndio maana kwa ushauri wa kidaktari, kila hatua ambayo mgonjwa atakuwa akiiendea ni vema akawa akichukua tahadhari, na pale ambapo anaona mambo hajaenda vile ambavyo inatakiwa, asisahau pia kumwona daktari. Na vile ambavyo tumeelezana hapo awali ya kwamba mgonjwa ama mwanamama ambaye anakuwa anakumbwa na matatizo kama haya, anaweza ye mwenyewe nyumbani akachukua hatua za kuweza kujipigania. Hata hivyo, si kila mwanamke ana uwezo akafanya juhudi anazoziweza ili kufanikisha zoezi kama hili, na ndio maana unashauriwa kama unaweza kufanya hatua, fanya ukiwa nyumbani. Lakini si vibaya endapo unaona tatizo lako la kupata shida kila wakati katika swala zima la kuingia katika mzunguko wako, ni vema ukaonana na wataalamu wa afya wakakupatia ushauri, njia na namna ya kukusaidia ili uweze kuondokana na matatizo kama hayo. Credit Wiki Elimu.